Wadau wa maendeleo ya michezo, tunaambiwa vijana katika mkoa wa Geita wametakiwa kucheza ama kushiriki katika michezo ya aina mbalimbali ili kujenga miili yao kiafya na kuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Geita wakati wa fainali za kombe la ng'ombe na mbuzi iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Ilolangulu wilaya ya Mbogwe katika kuzishirikisha timu mbili ambazo ni Ngemo FC na Mabibo FC. Lengo lilikiwa ni kuibua vipaji hasa. Fainali hiyo imechezwa ambapo mshindi wa kwanza amepata ng'ombe mmoja pamoja na jezi, lakini mshindi wa pili amepata mbuzi mmoja na jezi, na mshindi wa tatu yeye akiambulia jezi na ikiwa kama kifuta jasho.
Niseme kwamba kwa vijana, michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo hudumisha urafiki. Kwa hiyo ligi hii isiishie hapa. Imeletwa na Tigo, tunawashukuru na kuwapongeza Tigo kwa kuwa waanzilishi wa ligi hizi, lakini ningependa kuona zinaendelea. Sisi kama serikali, kwa kuwa tuna dhamana pia ya kuhakikisha vijana wetu wanashiriki michezo pamoja na kuibua vipaji vyao, tutaendelea kusaidia hizi timu ili hizi ligi ziendelee kuchezwa, na si kwa Ilolangulu tu, lakini kwa mkoa mzima.
Dunia sasa hivi michezo zaidi ya kuwa ni njia mojawapo ya kujifurahisha na kujiburudisha, pia ni chanzo kikubwa sana cha ajira. Kwa hivyo tunaamini kwamba tukikuza vijana wetu hapa kimichezo, na wao kesho na kesho kutwa wanaweza kuja kuwa wachezaji wenye majina makubwa duniani au hata kitaifa. Kwa hivyo tunaamini kwamba tunapofanya hivi tunawapa fursa ya kuendeleza vipaji vyao na kujitokeza kuonekana katika medani ya kimichezo zaidi ya hapa kijijini.
Najisikia furaha sana kucheza hili shindano kwa sababu linaleta hamasa mzuri sana. Pengine hapa najisikia furaha kumuona mkuu wa mkoa wa kwangu hapa. Najisikia furaha sana, yani isitoshe amenipa burudani kumuona yeye.
Mimi ninachokishauri kuhusu michezo, vijana wenzangu.
Haya ni mambo ya michezo huko Geita.